Ingia.
Doctor.
Habari yako?
Salama sana.
Ah, kibuyu tunasemaje?
Mimi niko poa. Nimekuja hapa juu ya kashida tu kaingine tu kiasi.
Eh. Nini tena?
Na si kashida kabaya.
Eh.
Kuna kangoma kangine nimesikia.
Eh.
Ati ameniletea sukari. Mimi wangu hivyo.
Kuleta sukari, eh.
Sijui imetokea juzi juzi ameniletea sukari.
Nasikia, eh.
Sasa mimi hata mimi nimeletewa.
Mpata na sukari.
Lakini sasa shida.
Eh.
Nilikuwa najichocha najua, lakini kwa ukweli acha tu niongee ukweli.
Eh.
Hakuna kitu najua.
Usua hakuna kitu najua.
Sasa unajua ilikuwa ni aje?
Eh.
Tumeongea na demu akasema anakaa Valentine.
Valentine kwa kuna mtu.
Sasa kitu ya maana yenye anataka.
Eh.
Anasema sana sana anataka romance.
Nataka romance.
Na sasa mimi hapo mimi nakuanga noti.
Lazima ikuwe romance. Unajua Valentine ni mambo na mapenzi.
Hapo na mimi romance na mimi sijui nataka malizana uende shughuli zako mimi niende zangu.
Unataka tu akuje unyoroshe kama kila mtu ameshika shughuli.
Lakini sasa hiyo romance saa ngapi bana? Tushinda hapo kwani ni ugali?
Na unajua romance.
Hapana, mimi sijui.
Wewe sasa
Naonanga tu kwa TV akina Alejandro, lakini sana naonanga ni waste time bana.
eh. So kwa ufupi hujui romance.
Sijui ndio anataka.
Na ndio umekuja unataka kujua romance. Ehe.
Sasa sijui kama kuna venye unaweza nisaidia nijue ama kunaendanga aje.
Eh. Ah, sasa usikuwe na wasiwasi.
Tena unajua anasema aje?
Eh.
Ati lazima tulambe lolo sijui nini.
Ah, eh. Hiyo ndio romance kwa jumla yani.
Ai, hapana. Hiyo msimu sana anaweza hara bwana.
Ah, iko sawa sawa. Fanya hivi. Ndio umekuja kwenyewe. Sasa hiyo sikustua.
Aha.
Romance ni kitu rahisi sana. Unaona?
Aje sasa.
Romance is all about emotion. Sawa?
Emotion.
Feelings. Unaona? Mtu kama unampenda, mtu kama ameiva, huwezi shindwa kumromance. Unanipata?
Lakini sasa unajua ni ya Valentine.
Hii ni Valentine. Na unajua na definitely Valentine is all about mapenzi, unaona?
Yes, ndio sasa.
Lazima umuonyeshe mapenzi na mapenzi, romance ni aina moja ya kuonyesha mapenzi.
Mapenzi.
Sasa so usistuke hata hiyo wenye amekwambia wakulambana kunini, hiyo usiogope. Hiyo ni part of romance. Sasa so vile amekwambia kikuja nataka mlambane, usiogope. Raia.
Siwezi furahia juu.
Lazima ufurahie, mapenzi itawashika.
Sinasikianga kitu inakaa mbaya.
Ah, hiyo kitu ni sasa.
Sasa utalamba aje?
Sasa unaona, hiyo ndio shida, usikule kitu kwa giza, kitu kikula kwa giza ndio unaona hii kitu inakaa mbaya. Hii kitu iko sawa. Romance ni tamu.
Na
Unapata? Hiyo kunyonyana iko sawa. Lakini sasa shida unasema watu wanahara jua nini? Wewe umeendea mtoto kwa stage. Kwako na stage kilomita karibu 2, unaona? Umechukua dem na labda amekuja kwako na slippers, amekuja na skirt. Ndio unatembea na labda kunyora hakuna alami, ni kweli? Kabla ufikishe kwa nyumba ni vumbi, amevaa black, black inaleta joto, ana sweat.
Vumbi.
Leta umemwingiza kwa nyumba, wewe na haraka yako umeshaingia, ati sasa umeshasikia romance ni kunyonya. Ah, si kunyonya pekee. Romance lazima kuna usafi.
Sasa nilete safi.
Ndio romance shika, lazima kuna usafi. So unapata una haraka kwa sababu umemleta kuna joto, chakula pia imepigwa na vumbi pale, amevaa skirt. Kuna wale juu wanajua amekuja direct mapenzi, anakuja hata kama hajavaa nini? Hajavaa sindiria, hajavaa suruali. So unapata katika ile harakati chakula inapigwa na vumbi. Wewe na yeye na hiyo joto yako ati tatu hataki kungoja, umeingia na kiherehere, unaanza kulamba, utaara.
Na kierere.
My friend, utaara.
Hii. Hakuna kitu naogopa kama kuhara.
Na utaara hadi ushike akili, au hadi ushike akili ndugu yangu.
Kile.
Sasa so wacha hiyo haraka, hata akikuja, ushafika naye kwa nyumba, wacha nawe. Mwekee maji, wacha aoge.
Kwa hiyo sasa ni bye bye. Sasa ni mitungi sasa, mitungi.
Take time. Uko na mtu date 14 uko naye siku mzima. Haraka ni ya nini? Romance is all about time. Sasa furahisha mtoto.
Pole pole.
Mtoto atoke kwa bafu akiwa msafi, sasa anza kumnyoa. Find weakness yake.
Nyoa.
Sasa romance ni kufind weakness. Unaona? Kama ino kunyonya shingo anafurahi, nyonye shingo. Kama ino kumdigidigi mguu anafurahi, digidigi yeye.
Sasa. Na sasa na mimi sasa, mimi na mimi sasa.
Unapata? Eh? Wewe pia unaona? Atia kunyonya, wewe pia lazima unaona pale. Unataka pia uko msafi. Ndio pia sikuja na kunyonya pia unaharisha mchana wenyewe jameni.
Mimi kitu naogopanga hata ni kuonyeshana.
Eh. Unaogopa sione doshi?
Hasitaki aone.
Ah, usiogope.
Wacha asikizie kwa ndani.
Utamu wa mapenzi pia ni mwangaza. Wacha ione, wacha ifeel. Wacha one kigonge yenye na mgonga, wacha isikizie.
Unajua sisi wanaume saa zingine tunakuwa kama Homo sapien, manywele manywele.
Sasa romance pia inakuja na nimekwambia usafi. Usafi pia inaanza na kwa kunyoa, hygiene. Nyoa, wacha pata na chakula ikiwa imetengenezwa. Unapata? Nyoa pale, unapata?
Akule mokonye pole pole.
Bas, akule kitu safi. Unaona? Na pale nakuhakikishia itakushika. Sasa so romance kukuleta mtoto ati unaharakisha, romance is all about time, usafi, mtoto unahakikisha umefind weakness ya unamtengeneza vizuri.
Haki.
Sasa usafi.
So umeniambia kitu ya kwanza ni usafi. Alikuja niweke maji na besheni.
Si anakuja tu wameingia kuna lipstick unaanza kunyonya lipstick, my friend, utaendesha.
Tayari.
Unaona?
So ukikuja pale usafi wacha kuja, unaona? Ya pili, kwanza ndio romance ishike, wacha mtoto ashibe.
Ashibe.
Mtoto ametoka Githurai, Kasarani kote amefika tu hivi, unataka kuanza kumpanda. Hakuna romance hapo. Ndugu yangu.
Sasa akishiba si utalala hapo. Unajua kwanza ni sembe, si utalala.
Sasa si unajua shughuli unaingia inahitaji nguvu.
Utalala hapo juu.
Si unajua shughuli unaingia inataka nguvu.
Eh.
Kwa hivyo ndugu yangu pale tengeneza kitu safi, wacha akule. Iwe ni tuchipo, bora ukali.
Ukali. Eh.
Cha msingi ni ashibe pi.
Ashibe.
Romance inataka shibe. Sasa ya pili ni shibe.
Na pili ni shibe.
Sasa alafu ya tatu, cheza na yeye, mfurahishe. Kama ni kifua, cheza na kifua. Wacha jikojolee hapo.
Mechi.
Wacha jikojolee kabla umkojolee.
Akojolee.
Kabla akojolewe. Unaona? Kama niyo kiuno, weka ngoma, kula kiuno kwanza, usikuwe na haraka.
Niweke Rose Muhando ama gani?
Ndio hiyo, unaona?
Rose.
Sasa Weka ni wa gospel nategemea umepata leo.
Eh.
Ukipata mokorino, kigosho iwashi.
Kegosho. Eh?
Unanipata?
Sasa unajua hapo sasa tunafanya kitu kingine na Mungu tena hapo Kegosho.
Hizo zinaitwanga wimbo za mapenzi. Romance pia inataka, kuna zile wimbo za romance.
Baadhi hata ilianza Solomon, kwa Solomon.
Unanipata? Ba, unaona hata Solomon alikuwa na watoto wake wale na warembo wake bado alikuwa anachezewa wimbo.
Oh yeah.
So usikuwe na haraka, weka pia wimbo. Unaona? Nyonya mtoto ukiwa na wimbo background.
Sasa hapo ndio shida.
Unanipata?
Nitaanza aje?
Hiyo si ngumu. Fanya hivi. Kwanza mtoto ameshakuja amekaa pale. Chukua hata kama ni Bluetooth uko nayo. Ingia hapo.
Ama kasimu.
Ama hata kasimu, hata kama ni mulika mwizi. Hizi ziko za FM. Tafuta station napiga wimbo za mapenzi. Za mapenzi hapo ndugu yangu.
Si
Wimbo ya mapenzi hapo kuteremsha hata usige wa kideo hapo unaweka ati yeye unaweka ndugu, hata kama ni kuna rege za mapenzi.
Mwakideo hizo.
Rege za mapenzi. Si ati mtoto amekuja hapo ni Valentine na bado anataka kupiga rumba za 90. Ndugu yangu. Unanipata? Wimbo za mapenzi.
Za mapenzi.
Za mapenzi. Unaona? At least wimbo kuna venye anajisahau, mtoto inambeba, hata kutoa suruali inakuwa ni rahisi. Ni rahisi. Unanipata? Hata wewe pia pale ukiwa unakula kitu kwenye muziki, muziki inakupea motisha. Unanipata? Alafu tena pia unaona kukiwa na wimbo pale inapunguza kelele mingi, au ushindi ukipiga story unajieleza wimbo yenyewe.
Shida na majirani.
Ba ndio hiyo bado na tena utamu wa muziki.
Wanaweza kuwa wananishangilia.
Bas.
Eh?
Sasa majirani wasijue kama unalima, unalima wewe weka wimbo. Wacha msanii mwenye kwa wimbo ndo pekee ajue shughuli inaendelea.
Shida ni nyumba za mabati. Tunaishi nyumba za mabati, doctor. Wewe unafikiri unaishi za mawe. So majirani nao watakuwa wananishangilia.
Sasa iko hivi. Kama unaishi nyumba ya mabati ndugu yangu, usiogope. Tafuta jirani yako mwenye hata kona ufa ndugu yangu.
Mwambie afungulie.
Full blast. Sasa na wewe pia
Gurumishi.
gurumisha. Jirani akigurumisha wimbo pia unagurumi.
Nagurumisha.
Na dakika mwisho unasemanga kama hakuna jirani, kama ni mbaya ni mbaya. Hata jirani anataka kusikia wacha wasikie. Wacha wasikie. Mali ni yako.
Oh.
Sawa? Upo mali kisha umeitayarisha vizuri kisha unaipiga.
Umeniambia hizo ni tatu, si ndio?
Tutatu.
Ya nne.
Haya, ya nne na ya mwisho ndugu yangu, usikuwe pale na pressure. Unanipata?
Pole pole. Mwendo wa tausi.
Mwendo wa tausi.
Mwendo wa kinyonga.
Usiingie hapo kama kijeshi ati ni mahali unaingia kijeshi una ingia hapo.
Hiyo tuachie Alshababu.
Hiyo achia sababu.
Tuachie huko eh.
Hiyo wachia watu wenye wajaenda shule. Onyesha ule msichana umeenda shule.
Qualify.
Mgeuze. Si kifo tu ya mende msichana anaangalia juu. Mchukue mtoe kwa kiti, peleke chini kwa sakafu, mtoe kwa sakafu.
Mbuzi kagoma kwenda.
Mtoe hata nje. Hapo nje kwa balcony, mwinue mguu, mnengue kila mahali. Enda hata kwa gas, mweke juu ya gas. Mpikie hapo juu. Unanipata?
Nitajaribu.
Wacha mtoto afurahi. Na nakuhakikishia. Yaani pia romance ni kumgeuza na stingo zote. Unanipata?
Napata.
Wacha iname asomele.
Asome lebo.
Wacha uone chakula. Unanipata? Mgeuze mtoe hapo. Mbebe kwa hewa. Wacha pale na doshi kwa hewa.
Kwa hewa.
Na mtoto akisha ukimfanyia hivyo, atajileta round nyingine. Unanipata?
Nimekupata.
Unanipata? Haya.
Alafu unaweza ombea chakula ukishamaliza kukula.
Wacha nikuandikie, nataka uende, umesema ni date 14?
Date 14 eh.
14. Sasa sawa, nataka so utajaribu akisha kwanza umemfanyia stingo ngapi? 5.
1 times 3.
1 times 5.
Oh, 1 times 5.
De moja mara 5. Shot ngapi? 5. With different style.
Eish.
Sawa sawa.
Hiyo sitawezana, doctor.
Hiyo lazima uweze. Ukitaka arudi tena, jikaze.
Lakini mimi kitu naona kama unaweza nisaidia na Piriton. Nimpatie alale.
Piriton utaharibu. Romance. Sasa hapo kutakuwa na romance.
Eh.
Hapo hakutakuwa na romance ukipea Piriton.
Ndio asahau.
Hapo atajisahau, atajua vitu alifanyiwa.
Unajua romance lazima yeye pia achangie, achangamuke. Sasa unanipata?
Nimepata. Kuna mteja mwingine?
Okay. Eh, huyu ni mteja mwingine pia, lakini unamshughulikia tu saa hii. Sasa so 1 times 5 stingo tano kwa siku, hiyo siku moja. Alafu ya pili hii itakuwa akule mara mbili. Akisha 1 times 2 amekula mara mbili.
Asubuhi, jioni na sasa.
Eh, asubuhi, ehe. Sasa alafu ingine ya mwisho na cha msingi pia, 1 times 5 condom tutatumia mara tano. Sawa sawa.
Sasa si doctor, si nitazidi kuisha vile nimeisha hivi.
Sasa ya mwisho na ya msingi zaidi. Nikuandikie appetizer. Ukishamaliza yote, one, Sasa 1 times 4 kunywa supu.
Hapo unaweza nisaidia.
Haya, tumatunda kidogo.